Hiyo ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kama tulivyokuwa tumeombwa, na ukatili na unyanyasaji wa kiuchumi dhidi ya kina mama. Karibu sana.
Asante. Asante mgeni rasmi, mkurugenzi mwenye dhamana, lakini meza kuu itifaki imezingatiwa. Mimi niombe tu kwa sababu tuna kauli mbiu ambayo lazima tuizungumze. Mimi ni mwenyekiti wa taasisi ya wananchi wazalendo Tanzania. Sisi tunasema dumisha uzalendo, amani na usalama, tunu za taifa letu. Naomba tuende hiyo. Dumisha uzalendo, amani na usalama, tunu za taifa letu. Na nikihusisha kwamba uzalendo na swala zima la ukatili wa kijinsia ambalo linaendelea, lakini tunaamini kabisa kama mama ni mwalimu kwenye familia, yeye ni mwalimu wa kwanza kabisa kabisa. Huwa nazungumza mara zote, tunaamini kwamba uzalendo mtu hujengewa. Na nikizungumzia kwa tafsiri ya uzalendo, manake ni ile hali ya mtu kuipenda nchi yake kwa dhati, kwa mapenzi ya moyo wake wote, na kujitoa kwa dhati, ikibidi hata kufa kwa ajili ya taifa lake. Kwa nini tunazungumzia uzalendo? Uzalendo ni key ya maendeleo ya taifa lolote lile. Kama watu sio wazalendo hawatazalisha. Lakini wakina mama hawa ni wazalendo, ndio maana wamejiajiri kwenye ujasiriamali. Ndio maana wanachangia pato la taifa kupitia shughuli zao ndogo ndogo ambazo wanazifanya. Kwa nini tumeona tupeleke ujumbe huu wa uzalendo kwa kina mama? Ni kwa sababu mama anayo nafasi ya kumjengea mtoto toka chini kabisa uzalendo wa kuthamini taifa lake na kuishi katika maadili. Niseme kabisa, nawaambiaga ndugu zangu wakina baba, mtoto kwenye familia hawezi kumfahamu baba yake kama mama hajamtambulisha mtoto kwa baba yake. Na mara nyingi sana wakina mama hawa ndio wanaosema mtoto mwamkie baba yako, mtoto baba karudi, mtoto mpokee baba yako. Ndipo uzalendo wa kujengeka kwamba mtoto kumfahamu baba yake unatokea. Kwa maana wakina mama hawa wana nafasi kubwa sana ya kujenga uzalendo kwenye jamii. Ndugu zangu wakina mama, wadau mbalimbali na viongozi wengine mlioko hapa, sasa hivi kumekuwa na changamoto kidogo, kama sio kupotea au kupoa. Watu tunajitenganisha, Tanzania inakuwa peke yake na sisi tunakuwa peke yake. Hatuoni kwamba sisi ni Watanzania, hatuna mahali pengine pa kuishi, na Tanzania ndio nchi yetu ambayo tunapaswa kuishi. Sisi ndio tunaopaswa kuijenga Tanzania kwa kupitia shughuli zetu. Lakini wakati mwingine tumekuwa tukisema nchi yetu vibaya, wakati mwingine tumekuwa tukitoa taarifa mbaya za taifa, tukijitenganisha sisi na Tanzania. Sisi kama wazalendo, kama wakina mama wazalendo, ni jukumu letu kuipenda taifa letu, kusema mazuri ya taifa letu, kusema mazuri ya viongozi wetu wakuu. Kama hapa leo unavyoona wakina mama wako kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kazi mbalimbali anazozifanya za kina mama. Yaani sasa hivi unakuta masuala ya ada watoto wanasoma bila shida mpaka elimu ya juu kabisa. Lakini si hivyo tu, tunaona Mheshimiwa Rais ameruhusu watoto wa kike kupata nafasi ya kuendelea na masomo hata kama wamepata changamoto ya ujauzito. Haya yote wakina mama wako tayari kumpongeza. Na wenye kutambua michango ya namna hiyo ni wale wakina mama wazalendo kama hawa waliokuwepo leo. Wakina mama oye, dumisha uzalendo, amani na usalama, tunu za taifa letu. Wakati mwingine tumekuwa tunateleza wakina mama, wakati mwingine tunakaribisha wageni kwenye nyumba zetu. Unawaambia watoto mkalale na anko, sijui mkalale na nani, alafu mabaya yanatokea. Tusikubali hayo. Mwisho wa siku unaona mtoto ametendewa ukatili. Ni lazima uthamini familia ya kwako, kwa sababu wewe ni mwalimu wa kwanza. Waeleweshe watoto kwamba hapana, hii itakuwa hivi, itakuwa hivi. Lakini pia tuwe na muda na watoto wetu. Saizi watoto wengi wamekuwa sio waadilifu, wengine wamejiingiza kwenye matukio kama panyarodi na wapi. Lakini mama mzalendo anayeangalia familia yake kwa makini, mtoto akitoka tu anamuuliza unakwenda wapi, anataka kujua na anatoa karipio kwamba huko unakokwenda cheza vizuri, usicheze vibaya. Lakini wakati mwingine wakina mama tunajisahau. Mama anaweza akawa bize na shughuli zake za majukumu akamwacha mtoto nyumbani na anafanyiwa vitendo vya kikatili. Sasa mimi nisiseme zaidi kwa sababu kuna engo fupi anamalizia Dr. Riziki, ndio tutakuwa tumemalizia ujumbe wetu kwa leo. Nisisitize, nyinyi ni walimu wakubwa. Kama mlivyoamua leo Kujitoa kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama wakina mama wazalendo wajasiriamali. Mimi ninawapongeza sana. Jipigieni makofi wakina mama. Lakini kwenye swala zima la malezi ya kuwalea watoto wetu, sisi ndio tunawawekea maarifa watoto wetu. Mtoto akizaliwa si anafundishwa jamani, sema kijiko, sema maji, sema anko. Mama ndo mzazi na mwalimu wa kwanza. Basi tujitahidi kumpa mtoto huyu mambo mema. Tupunguze kidogo ubize. Sasa hivi tunakuwa bize kiasi kwamba watoto tunamwachia dada wa kazi ambaye naye hana maarifa. Dada wa kazi wengine wamewatendea vitendo vya kikatili watoto. Nimeshapokea hata mimi kwenye nafasi yangu kama mkuu wa upelelezi, tumeshaona hata kesi zingine watoto wanafanyiwa mambo mabaya. Watoto wanachezewa nyeti zao. Wewe uko kwenye biashara hujui, lakini hata ukirudi humuulizi mtoto wala umkagui. Matendo ya ukatili wa namna yataendelea kama wakina mama tusipochukua nafasi yetu. Wakina mama wazalendo oye! Wakina mama mna mchango mkubwa sana kwenye nchi ili kuletea taifa maendeleo. Kama ilivyo mama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye ni kinara, anatuongoza na sisi sasa sote tunachukua kasi hiyo ili kama wazalendo kuliletea taifa hili la Tanzania maendeleo. Dr. Riziki atamalizia kwenye issue ya uchumi, basi naomba aunge hapo. Asante.
Asante ndugu mgeni rasmi, mimi nizungumzie tu kwenye mambo ya uchumi na nitazungumzia masuala ambayo changamoto akina mama wanakutana nazo katika uchumi. Lakini kabla ya yote niseme mwanamke ni nguzo kuu ya kiuchumi nchini na duniani kwa ujumla. Taifa lolote haliwezi kuendelea kama mwanamke atabaki nyuma. Tunapotaka maendeleo, wanawake ndio ambao wanaongoza gurudumu la maendeleo. Lakini umuhimu wa wanawake katika uchumi nchini, asilimia kubwa ya wafanyabiashara ndogo ndogo na zakati ni wakina mama. Katika sekta ya kilimo wakina mama. Lakini pia kama alivyosema ndugu yangu, mwanamke ndio anamwandaa mtoto kuwa na tija kwenye taifa lake. Wanawake pia ni tegemeo katika shughuli mbalimbali nchini ambazo zinatufanya Watanzania kuwa pamoja. Sasa kwa kutambua haya, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya nini kumkomboa mwanamke kiuchumi? Ni baadhi tu haya nitakayoyataja. Moja, ameboresha kwa kiwango kikubwa huduma za afya mpaka maeneo ya vijijini na haswa huduma za afya ya uzazi na mtoto. Kwa sababu ile mama akiwa na afya njema ndio anakuwa na productive, anakuwa na tija katika uchumi. Lakini pia ameboresha na kujenga shule mbalimbali tena zenye mazingira mazuri ya kusomea, ambapo pamoja na mambo mengine kuongeza udahili wa watoto wa kike. Jamani, mmeona matokeo yaliyotoka ya sekondari? Namba 1 ukienda mpaka namba 6 ni wakina watoto wa nini? Wa kike kwenye 10 bora. Lakini pia ameendelea kuongeza mikopo ya elimu ya juu na kuwawezesha watoto wengi wa kike kujiunga na elimu ya juu. Wa sasa hivi vyuo, ukija mheshimiwa mgeni rasmi pale chuo chetu cha ustawi wa jamii, karibu 60% ni wakina dada. Kwa hiyo unaona jinsi wanavyopata fursa. Ameendelea kuimarisha nyanja kuu za kiuchumi. Samahani, msinaomba dakika 5 tu namalizia. Ameendelea kuimarisha nyanja kuu za kiuchumi, haswa kilimo na ukuaji wa biashara ndogo ndogo ambazo akina mama wengi wanashughulika nazo. Mmeona sasa hivi kuna wizara ambayo inashughulika na makundi maalum wakiwemo wa machinga. Jamani, si mmeona hiyo? Sasa hivi unaona, sasa za mwanzoni mlikuwa hamjijui mko wapi. Sasa hivi mnajua kwamba tunahusika na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Maendeleo ya Jamii, Wanawake, Jinsia na Makundi Maalum. Tunaona sasa hivi mmewalika hata mgeni rasmi kutoka wizara hiyo. Kwa hiyo tunatambua na mikakati ya kisera inatengenezwa kuwakomboa kina mama. Lakini juu ya yote ameboresha huduma za maji ili kupunguza mzigo na mahangaiko kwa kina mama. Wakina mama huko kienda kijijini, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nilikuwa naenda Iringa, Singida, ukifika wakina mama walikuwa wanatumia masaa 10. Acha tu Singida, Mabwepande pale Bunju ninapokaa mimi, ilikuwa wakina mama wanawahi saa 10 na alfajiri kutafuta maji. Sasa hivi maji mpaka wanakataa wenyewe, yanapatikana. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo. Ameendelea kuhamasisha ushiriki wa wanawake kwenye shughuli za kisiasa na kiuchumi ili kuweza kuongeza ushiriki wa wanawake kwenye vyombo vya maamuzi. Jamani, tumeona Hata sisi sasa hivi tunaona hapa tunashiriki kwenye shughuli za kiuchumi. Lakini ameendelea kuongezeka kwa kamati za ulinzi wa wanawake na watoto katika mpaka ngazi za kata na kuwajengea uwezo. Sasa hivi tunaona hizo kamati. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, moja ya mambo watu wengi kwani tumekuja kusambaza uzalendo. Serikali inatengeneza mazingira bora. Sisi nyinyi wakina mama, kazi yenu ni kutumia zile fursa ambazo serikali imeziweka. Kuna watu watapita, watawadanganya, watasema unaona serikali haijafanyia hivi. Serikali ikikutengenezea fursa, wewe jukumu lako ni kutumia zile fursa. Sasa naomba kwa uchache nielezee changamoto ambazo wakina mama wanakutana nazo ndani yao wenyewe. Cha kwanza ukitaka kufanikiwa ni kufanya mabadiliko ndani yetu. Tuangalie changamoto ya kwanza. Baadhi ya wanawake bado hawafaidiki na matokeo ya shughuli zao za kiuchumi kutokana na unyanyasaji na ukatili wa kiuchumi wanaofanyiwa katika familia zao. Sasa hapa tunaongea, wewe mama uwepo hapa na wengine, si mkwe wa mwingine. Unakuta anamkandamiza mkwewe wa kike asiinuke. Si mmeona hiyo jamani? Mwanangu, hebu mwache huyu mwanamke akufai, hafanyi nini? Si mmeona hiyo? Nimeona hata MC anatikisa kichwa. Kwa hiyo tunakandamizana wenyewe. Lakini ungemwambia mtoto wako wa kiume anampiga mkewe, wewe, mimi mama yangu akiniambia kama hujalala hapa miezi 9 huwa anatikisika. Si mmeona hiyo? Lakini wewe ungemwambia kama hujalala hapa miezi 9 unampiga mkwe wangu, utaona kama utafanikiwa. Watoto wa kiume hawana ujanja kwa mama zao. Jambo la pili, kuna changamoto kwa wanawake katika kumiliki ardhi kama chanzo kikuu cha kujiwezesha kiuchumi. Hili swala tayari linafanyiwa kazi, mabadiliko mengi ya kisera yanafanyika. Mama anaenda kuwawezesha na ameanza kuwawezesha wanawake kumiliki ardhi. Na kwa hiyo cha mwisho katika changamoto niseme tu kwamba mwanamama sisi tuna jukumu kubwa, tunabidi tushikamane. Tukimwona mwanamke mwenzetu amefanikiwa tumsapoti, si ndivyo jamani? Tusimdondoshe. Wizara yetu ya wanawake, wizara yetu ya maendeleo ya jamii imeona swala la uzalendo likiwa muhimu na imesema, wizara katika hotuba yake ya bajeti ilisema kwa mwaka 21/22 ilipanga kukuza ari ya jamii, uzalendo na kujenga moyo wa kujitolea katika kujiletea maendeleo ya kijamii na kiuchumi kwa kutumia nguvu kazi na rasilimali zinazotuzunguka sisi wananchi. Kwa hiyo unaona jamani, wanawake tuwe wazalendo. Wizara inatupa sapoti. Sawa jamani? Asante sana.